Mnavyofahamu, tupo kwenye zoezi la uandikishaji daftari kwa ajili ya mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunafahamu kwamba kila mtu ana nafasi ya kuhamasisha, lakini mtaona hapa katikati kumekuwa na baadhi ya watu ambao kwa makusudi kabisa wameamua kupotesha hili zoezi la uandikishaji. Wamekuwa wanatengeneza drama za kutosha, wamekuwa wanatunga hadithi mbalimbali na wamekuwa mpaka wanatengeneza na propaganda ili kuweza kuwakatisha tamaa wananchi kwenye zoezi hili la kujiandikisha. Na waliotoa hizo drama ni wengi, lakini leo nitazungumzia mtu mmoja tu ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye muda wake umeshakwisha. Na kama mnavyofahamu, tumeona ratiba ya Chadema imetoka, karibuni kanda zote zimeshafanya uchaguzi kupata viongozi. Kwa upande wa Arusha ndio tumeona kidogo kumekuwa kama kuna danadana, japokuwa yeye mwenyewe alishathibitisha kwamba hagombei tena kwa sababu alishaona kwamba ameshachoka, hakubaliki tena na hana uwezo wote wa ushawishi ndani ya chama chake na hata kwa upande wa wananchi. Sasa mbona atumie fursa hiyo sasa kuleta vurugu pia na kwenye mchakato huu wa uandikishaji wa uchaguzi. Kwa hiyo, lakini pia amekuwa anasema kuna mtu nilimsikia akisema kwamba eti amejiandikisha zaidi ya kituo kimoja. Sasa unajiuliza, Lema sio wakala. Sasa anaposema kuna mtu kajiandikisha kituo kimoja, huyo mtu amemjuaje? Na kwa nini amjue yeye tu? Unaweza ukaona kabisa huyu atakuwa ametafuta mtu wake, amemtuma aende maeneo mawili matatu, alafu baadaye aje amtumie kama sehemu ya propaganda. Na kama huyo mtu amejiandikisha yupo anamjua, ni wajibu wake, anatakiwa amchukue ampeleke kwa wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi zote, kama ni mkurugenzi wa uchaguzi au ngazi nyingine, ili aweze kufutwa kwenye eneo moja kama kweli yupo. Maana ana tabia ya kutunga mambo alafu anataka kuiaminisha jamii kama ni kweli kitu kimefanyika. Na kama kuna mtu ameandikishwa zaidi ya mmoja, wao wamepewa nafasi, vyama karibuni vyote, nadhani haipungui 19. Kila mtu kwa nafasi yake aende katika kituo akasema mimi nipo kwenye kituo fulani, fulani ameandikishwa, na wakala wao mwingine ambaye kwenye kituo kingine pia aseme pia niko na fulani pia ameandikishwa, ili msimamizi wa uchaguzi ambaye kwenye ngazi ya wilaya hawezi kujua matukio ya kila mahali yanapoendelea, aweze kuchukua hatua stahiki. Lakini isiwe tu kuanza kukaa unatunga mwenyewe maneno yako alafu unataka kuiaminisha jamii. Lakini vile vile pia changamoto ambayo tumeiona Chadema, kuna mgogoro mkubwa sana, na ni mgogoro ambao nyinyi mnaofahamu. Watu wengi wakizungumzia mgogoro wa Chadema wanazungumzia mgogoro wa kitaifa. Mimi nataka nizungumzie mgogoro wa hapa hapa ndani ya Arusha. Miaka yote amekuwa na tabia, akimuona mtu ana uwezo au ana nyota kisiasa ndani ya Chadema, lazima watataka wamdidimize au waweze kumpoteza katika ngazi ya siasa. Na mifano ipo kiasi ambacho huwezi kuona kwamba, unajua uzuri kama sisi kwetu huku kwenye chama chetu, hata kama mtu unakubalika kiasi gani, lakini ikifika wakati wa mchakato lazima muingie kwenye michakato, wapatikane wanahusika, waendelee. Lakini unakuta yeye amejimilikisha kwenye chama chake kwamba hakuna mtu yote mbadala, na ukimsumbua tu kidogo anamtafuta kaka yake ambaye ametoka naye kwenye wilaya moja, anamleta hapa, anawapiga piga watu mkwala, mwisho wa siku wanaweza wanasambaratika. Au kama mtu yeye hamtaki, lazima aweze kuondoka kwenye chama hicho. Na mimi wamenifuata baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wakiwa wanalalamika kwa namna ambavyo huyu bwana anafanya hiki chama ni kama SACCOS, ni kama mali yake binafsi, kitu ambacho kimewaudhi. Zetu alipata ofa akaenda zake huko Canada, akawa anasema kwamba maisha huko ni magumu, usalama haupo. Sasa leo si amerudi, yuko hapa, nani amemdhuru? Si yuko anatamba tu kila mahali anakwenda anafanya shughuli zake, lakini kwa sababu kule alikopeleka familia yake kuna kitu analipwa kila mwezi, Wanasomesha watoto wake bure, wanapata matibabu bure, kapata mteremko, ameitelekeza familia, anakuja hapa anafanya usanii, anarudi kule. Akimaliza anarudi anafanya usanii, kwa sababu kuna muda ambao amepewa. Asipokaa kwenye hilo eneo walilokwenda kule nje kwa muda fulani, Ile sifa aliyopewa inafutika. Kwa hiyo anakuja huko anakaa kidogo, anarudi kule ana renew, akimaliza anakuja huko anakaa kidogo, anarudi ana renew, ili kuweza kuwafanya Watanzania anadhani kwamba hawana akili kama ambavyo anafikiria. Cha kusikitisha zaidi, juzi juzi hapa alikuwa na kikao hapa Equator Hotel. Unajua kuna propaganda ambayo wanaitengeneza ambayo imeanza kukosa mashiko. Hivi mtu wewe ukiwa mwanafunzi huruhusiwi kujiandikisha kama umefikisha umri wa kupiga kura? Si unaruhusiwa? Mimi ni mwanafunzi na miaka 18. Kwa hiyo nisiende kujiandikisha kwa sababu ni mwanafunzi. Nani alisema ukiwa mwanafunzi unakosa haki yako ya msingi ya kujiandikisha na kuweza kupiga kura? Sasa ameona ameitengeneza hiyo propaganda imeshindwa kufanya kazi. Ametafuta watu kutoka huko vijijini huko Machame huko Rombo wapi, amewavisha uniform, amewapeleka pale Equator Hotel. Akakaa nao vijana wa miaka 15 mpaka 18. Ametengeneza nao propaganda, akawakodishia ice ya kutoka Njiro huko Atomic. Akawapeleka Sakina, akawashusha ili wawapeleke wakaonekana wajiandikisha, alafu waweze kupiga picha aweze kusambaza kwenye mitandao. Bahati nzuri alipofika kwenye hilo eneo, watu wakaanza kuwauliza, hawa wanaokuja wametoka wapi? Wanakaa wapi? Wanasoma shule gani? Walivyoona wameshtukiwa, wakawachukua wakawatia kwenye ice yao, wakaweza kuwakimbiza. Sasa hizi ni propaganda za kizamani kabisa ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa hivi siasa ziko huru, 4R za Rais Samia zinaruhusu. Kama wewe una watu wako wana sifa, washawishi waende wakajiandikishe, lakini usianze kufanya drama na kupiga hadithi nyingine ambazo hazina kichwa wala miguu ili kuweza kuhujumu ili zoezi la kuandikisha watu kwenda kupiga kura. Kwa mimi nikadhani kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yakisemwa tusipoyafanyia kazi, tusipoyafafanua na sisi, itakuwa sio jambo zuri zaidi. Lakini kitu kibaya zaidi, kuna vijana amewatafutia magari ambao wamewapa kazi ya kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza propaganda. Nao vijana ambao wametafutwa na ndugu yangu Lema, kinachonisikitisha, amewagea mpaka baadhi ya silaha wanatembea nazo. Wapo wengine wanatembea na marungu kwenye gari yao pamoja na silaha nyingine. Na kama akitaka mwenyewe ushahidi aje mimi nimpeleke nikamwonyeshe hayo magari yalipo. Kwa sababu na hayo magari mtu ambaye anayaratibu ni mmoja ya wasaidizi wake wa karibu sana. Na yeye ndio alinifuata na nikamwambia leo na press conference, akaniomba sana nisifanye nini? Nimuhifadhi, nisimtaje, kwa sababu wakati mwingine pia unapoweza kumtaja unaweza hata ukakosa fursa ya kuendelea kupewa habari zaidi. Na magari ambayo walikuwa wanatumia RAV4 ya rangi ya silver ambayo ni T420 CAD. Na gari nyingine ilikuwa ni Spacio ya rangi ya blue, rangi za chama chao, ambayo ni T597 BNK. Yanafanya kazi hiyo ya kuzunguka kutengeneza propaganda, na wamefikia mahali mpaka wanataka watafute baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, wale mawakala wale, wawafanyie matukio ya kiuhalifu ili kuonekana kwamba kuna changamoto ya amani kwenye zoezi zima la uandikishaji. Sasa ni mambo ambayo ni ya kihuni, na nimeona niyaseme kwa sababu miongoni waliopigia hizo taarifa ni watu wa ndani kabisa ambao ni wasaidizi wake, ili ajue tunajua, na ikitokea leo wakala yoyote au mtu yoyote akadhulika, nyinyi mwa wa kwanza kujua kwamba aliyepanga huo mpango ni ndugu yangu Godbless Lema. Na mimi nitumie fursa hii kumuomba kabisa kwamba tayari rais ametoa zile 4R, anataka mambo yaendeshwe kwa mujibu wa sheria na taratibu, anataka kuwe na haki katika nchi hii, anataka uchaguzi uwe huru. Atumie fursa kama chama cha siasa kuwahamasisha wananchi wote au wa chama chake na wasiokuwa na chama ili waende wakajiandikishe. Na muda wa kampeni ukifika, kila chama kitakwenda kutoa sera zake na mwisho wa siku wananchi watafanya maamuzi, lakini asianze kutengeneza vurugu. Lakini kitu kingine ambacho mimi mwenyewe nimekishuhudia na nyinyi pia ni mashahidi kama waandishi ambao mko Arusha, kila siku Bwana Lema akifanya mikutano anafanya sehemu moja tu, ni soko kuu peke yake, hana sehemu nyingine, na anakwenda soko kuu kwa sababu anajua pale soko kuu Watu tayari wako pale wanafanya biashara zao, tayari serikali imeshawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, anawakuta pale, anakwenda kupiga porojo, anaondoka. Sehemu zote alizoandaa mikutano nje ya soko kuu amepata aibu kubwa. Ameandaa mkutano pale mita 200 Kaloleni, umekwenda watu 16 kabisa kwa kuhesabu. Ameandaa mkutano, nenda sokoni wani pale Longdong pale, watu walikuwa 9. Kila saa anapiga simu anauliza, bwana ikoje? Akamwambia bwana hapa njoo nawe tufike 10. Akasema mimi kwenye mambo ya aibu hayo siwezi kuja. Akaingia mitini. Mkutano ameandaa Temi, hadi kiongozi wao wa chama yule mwenyekiti wa kata mwenyewe pale wa Chadema amekaa kwenye gari, ameona aibu hata kutoka. Wamekimbia, wameondoka zao. Ameenda Terati kule na kwenyewe kule kuandaa mkutano, ametuma watu wake, piga maspika yale yanapiga makelele kila mahali, hakuna mtu kabisa. Hoi bin Tabani. Akitoka hapo anakwenda soko kuu, kwa sababu anajua tayari pale kuna watu wapo, atazungumza nao. Lakini hili jimbo sio soko kuu peke yake, tuna kata 25, tuna mitaa 154. Na ukimuona ameenda mahali amepata watu, kama sio soko kuu basi ni viongozi wa kitaifa wamekuja. Na viongozi wa kitaifa wakija inajulikana wanavyokuja, wanakuja na watu kutoka Manyara, wanatoka Kilimanjaro, wanatoka Arumeru, wanakuja kumpa tafu. Akibaki mwenyewe ni yatima kabisa, hakuna ambaye hata anahangaika naye, hakuna anataka kumsikiliza, na watu wote wamemchoka. Sasa ameshagundua kwamba amechuja kisiasa. Sasa atakiwa afanye nini? Sasa anachokifanya yeye sasa hivi ni kuleta tu zile vurugu, kuleta taharuki, ili mwisho wa siku changamoto iweze kuwa kubwa. Kwa nani amemzuia kuhamasisha pale kujiandikisha? Si mnaona kuna gari la matangazo la Chadema linapita huko, linatangaza matangazo yao huko, wanaweka na sauti zake. Nani amemzuia? Kwa sababu rais wetu anataka haki, anataka huu uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi wa msingi kabisa, ngazi ya msingi, watu watokane na kura za wananchi. Ndio maana vyama vyote vimepewa fursa ya kuhamasisha, vimepewa fursa ya kupeleka mawakala.